Moja kati ya kitu ambacho kimefanyika miaka hivi karibuni, zamani tulikuwa na top 10 ya shule ya msingi, sekondari. Hivi kwa nini tukaja baadaye tukaona kwamba acha tufute hii, yaani tutoe tu matokeo pasipo na hizi top 10 za shule, vitu kama hivyo?
Kwa nini iwe top 10 tu isiwe top 100, top 1000?
Yes, Yes, na maana sasa nikasema kwa nini tukaitoa ile profesa?
Okay, sasa kuna mtu mmoja aliniuliza juzi anasema, bwana, kwa nini mmeondoa ushindani? Hatujaondoa ushindani. Kwa sababu hata tunaposahisha mtihani mwanafunzi anapata A, mwingine anapata B na tunaonyesha yale matokeo. Na ukiangalia shule unaweza ukaangalia ni shule ipi na A nyingi zaidi, ina B, kila mtu anaweza kaona. Tulichofuta sisi ni serikali kutamka shule bora kwa kigezo ambacho kwa kweli kimekataliwa na wataalamu wa elimu. Kwa sababu gani? Labda niulize swali ambalo ni rahisi tu. Ukawa na shule ya kata imechukua wanafunzi kwa kweli ambao walikuwa kidogo chini ya average. Alafu wakamaliza wamepanda sana, wamefika labda wamepata B. Wengi wamepata B, wachache A. Na shule nyingine imechukua wanafunzi wote ni A, wakamaliza wote wakiwa A. Hivi kati ya hizo mbili ungedhani shule bora ni ipi?
Shule bora ni ile ya chini
ambayo imechukua mwanafunzi wa chini ikamjenga akaongezeka.
Ikampandisha.
Sisi wakati tunamaliza darasa saba, wakati wetu shule za seminari za kanisa, mara nyingi ulikuwa ukifaulu vizuri unaenda serikali, wengine wanaenda seminari. Nilikuwa naenda seminari mimi Maua, lakini nilifaulu vizuri nikaenda ya serikali. Lakini tukija kufika form 4 unakuta wale seminari wanafanya vizuri zaidi kuliko. Kwa maana hiyo ni kwamba ile shule kidogo inamjenga, inaongeza kitu. Kigezo sahihi cha kupima shule ipi bora kuliko nyingine ambacho kinaweza kutamkwa na serikali ni kile ambacho kinaangalia mwanafunzi alipoingia alikuwaje, alafu amemaliza akiwaje. Inaitwa ni mfumo wa value addition. Tumwambie baraza la mitihani waangalie hicho kama tunaweza tukakitumia ili tuje tukapumbaza watu. Tutaka utaratibu ambao kwa kweli wamekataa. Kenya wamekataa, Uganda wamekataa, Uingereza wamekataa, na sababu zake ziko wazi. Kwa tumeondoa. Lakini mtu yote anaweza akachukua tu, angalia matokeo na angalia shule gani anafanya vizuri na kadhalika. Sasa kuna changamoto nyingine ile ya kuangalia tu matokeo ya mwisho. Kuna baadhi ya shule actually zilikuwa zikichukua wanafunzi hivi wote wamepata A. Mnasoma, mwingine labda mimi nikapata changamoto ya afya kidogo na nani, afu darasani nikaonekana na yumba kidogo. Sasa ili wasipunguze idadi ya A wanakutoa
Kutoa kwenye mfumo kabisa.
Sasa shule ya namna hiyo itakuwaje shule bora kama badala ya kuchukua sasa wewe kulee kusaidie ili uweze kucatch up. Nimemsaidia mzazi mmoja, mtoto wake aliondolewa kwenye shule moja, alianza kushuka sana chini. Tukaanza kutafuta kutafuta shule, kupata shule moja, ni shule tena ya kanisa. Akaenda kaongea, wakamhoji, wakasema huyu mtoto kidogo yuko unsettled, lakini hebu mleteni hapa tumuone. Wakamchukua, wakamwacha, wamemlea, ameanza kuongezeka. Kwa sisi tungependa shule bora ni ile ambayo kweli ikimchukua mtoto inamfundisha na inamuongezea zaidi kuliko kile alichokuwa nacho. Sio shule ambayo inachukua wale the best alafu anatoka akiwa the best. Hiyo mzazi yote anaweza kaichagua kwa sababu anaiona kama ina A nyingi zaidi. Hatuna ugomvi na tunaonyesha kabisa ni tuna uwazi. Ila serikali yenyewe haiwezi kutamka kwa maana ya kigezo ambacho educationists wenyewe wamekireject, ikatamka kwamba hizi ni shule bora kwa kigezo ambacho sio sahihi.